Siku hii ya leo,
Kuanzia siku hii ya leo,
na ninakuahidi ya kwamba
na ninakuahidi ya kwamba
nitakupenda na nitakulinda.
nitakupenda na nitakulinda.
Ninakuomba Mungu, naomba unisaidie
Ninakuomba e Mungu unisaidie
kutimiza kiapo hiki.
kutimiza kiapo hiki.
Amen.
Amen.
Asante sana. Nije kwako binti yangu Shela, baada ya kuwa na matamko haya, basi naomba sasa utamke neno hili. Sema, mimi Shela Stanley Nzebele
Mimi Shela Stanley Nzebele
ninakupokea wewe Jovin Mark Hatia
ninakupokea wewe Jovin Mark Hatia
kuwa mume wangu halali wa kunioa,
kuwa mume wangu halali wa kunioa,
na ninakuahidi ya kwamba
na ninakuahidi ya kwamba kuanzia leo
kuanzia leo nitakuheshimu na nitakutii na nitakushauri kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
nitakuheshimu na nitakutii na nitakushauri kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie kutimiza kiapo changu.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie kutimiza kiapo changu.
Amen. Asante sana. Nirudi kwako kijana wangu Jovin. Umeapa sasa hivi hapa kiapo hiki. Je, una kitu gani ambacho kinakwenda kutekeleza kiapo chako au kinakwenda kuthibitisha hiki kiapo chako? Basi naomba mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, naomba utudhihirishie. Huyu ni ndugu yangu Jovin, yeye ametoa hiki kitu. Ametoa pete nzuri sana. Ametoa pete nzuri sana ambayo pete hii naona kama haina mahali palikoungwa, kuonesha kwamba hakuna mwisho wa ndoa hii mpaka kifo kitakacho watenganisha. Sasa naomba ushike pete hii. Sasa nataka utamke maneno haya. Tamka maneno haya. Sema, ewe Shela Stanley Nzebele,
Ewe Shela Stanley Nzebele, ninakuomba
ninakuomba upokee pete hii ikiwa ni zawadi muhimu kwangu
upokee pete hii ikiwa ni zawadi muhimu kwangu kuitoa kwako
kuitoa kwako katika maisha yangu yote.
katika maisha yangu yote.
Ninakuomba pete hii iwapo kidoleni pako
Ninakuomba pete hii iwapo kidoleni mwako
ikawe kumbukumbu muhimu
ikawe kumbukumbu muhimu ya upendo
ya upendo nitakao umimina kwako
itakao umimina kwako siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu. E Mungu, naomba unisaidie.
E Mungu, naomba unisaidie.
Amen.
Amen.
Basi naomba sasa tekeleza kile unachotaka kukifanya sasa. Shela, kaa tayari kuvalishwa pete hiyo sasa. Asante sana.
And I'm never lonely.
Asante sana.
Amenipa such an awesome love.
Asante sana.
He's an awesome God.
Asante sana.
And I wanna tell you to be the one.
Asante sana. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo.
Eli wajua ni wewe, na kama si wewe basi nani?
Tumshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Asante, asante, asante. Tumshangilie Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya hilo. Sasa naomba nikugeukie binti yangu Shela. Binti yangu Shela, umekwisha kwenda kuwa na kiapo sasa cha ndoa yako. Una kitu gani ambacho kinamdhihirishia Mungu pamoja na mkutano huu kwamba hicho kiapo chako ni halali? Asante sana. Asante sana. Naye ametoa pete, iko hapa, pete iliyo nzuri ya dhahabu. Naona kama ni dhahabu, japokuwa siku hizi kuna walaghai huwa wanapakaza pakaza, sielewi. Lakini naomba sasa ishike sasa hii pete, basi itamka maneno haya nitakaye kusaidia kukuongoza. Sema, ewe Jovin Mark Hatia,
Ewe Jovin Mark Hatia, ninakuomba uipokee pete hii
ninakuomba uipokee pete hii ikiwa ni zawadi muhimu sana
ikiwa ni zawadi muhimu sana kutoka kwangu katika maisha yangu.
kutoka kwangu katika maisha yangu. Ninakuomba pete hii iwapo kidoleni mwako
Ninakuomba pete hii iwapo kidoleni mwako Ikawe kumbukumbu muhimu sana katika maisha yako ya upendo nitakaomimina kwako siku zote za maisha yangu.
ikawe kumbukumbu muhimu sana katika maisha yako ya upendo nitakaoumimina kwako siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba, amina.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Basi naomba sasa tekeleza kile. Asante.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu, naomba nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo, nifanane nawe Yesu, niwe jinsi upendavyo, niguze, nifinyange, unibe.
Naomba msogee hivi kidogo. Sogee hivi kidogo. Wote sogeeni. Naomba mmoja aje anishikie mic hapo. Samahani mchungaji. Ngoja leo yupo mchungaji, leo yupo kaka yenu, leo atafanya kazi hapa. Yes. Naomba kanisa zima tusimame sasa. Tusimame sasa kanisa zima. Naomba nitoe maneno haya muhimu sana. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kupitia kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God, pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sheria iliyotungwa na Bunge mwaka 1971 kifungu namba 33, ninawaunganisha hao wawili kuwa mke na mume kuanzia siku hii ya leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hivyo sasa ninawaunganisha hao wawili kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na hii ndiyo pingu ya maisha. Naomba mpige magoti. Ninaomba wachungaji tufanye maombi kwa ajili yao. Wachungaji mliopo hapa, karibu mama mchungaji njoo pale. Mchungaji, unaweza tukashuka pale tukafanya maombi kwa ajili yao. Na nyinyi naomba nyosheni mikono. Hii ndiyo ndoa changa kabisa kufungwa duniani. Hebu tuombe Mungu aingilie kati katika ndoa. Hakuna ndoa nyingine changa zaidi ya hii. Mungu aingilie kati katika ndoa hii, ikawe ndoa yenye mafanikio, ndoa yenye baraka, ndoa yenye mambo mazuri katikati yao. Basi tunyooshe mikono yetu sasa, tuwaweke mikononi mwa Mungu hawa sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Bwana ulioiunganisha ndoa hii na ukasema ulichokiunganisha wewe mwanadamu asikitenganishe. Hivyo sasa Bwana, wanandoa hawa waliounganishwa siku hii ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 22, ninaomba Bwana wanandoa hawa ukawalee. Ninaomba Bwana wanandoa hawa ukawatunze. Ninaomba Bwana wanandoa hawa ukawape amani. Naomba Bwana wanandoa hawa ukawape furaha. Ninaomba Bwana wanandoa hawa wakadumu kuwa na katika ndoa imara, kama ambavyo Bwana ulivyotufundisha leo juu ya habari ya commitment, juu ya habari ya collective, juu ya habari ya communication. Bwana, naomba Bwana yakatokee ndoa hii ikawe imara siku zote za maisha yao. Wajalie kupata watoto wa kike na wa kiume. Wajalie kuwa mfano mzuri katika jamii. Watu wakatoke magharibi, watu wakatoke kaskazini, watu wakatoke kusini, watu wakatoke mashariki na kujifunza kupitia katika ndoa hii. Wakawa walimu wazuri katika maisha ya ndoa. Ninakemea mafarakano, ninakemea kuachana katika jina la Yesu Kristo. Ndoa hii ikadumu siku zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako, tukiamini ya kwamba Mungu wewe uliyeifungisha ndoa hii siku ya leo unakwenda kuwalinda katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Basi mnaweza mkasimama pale, msiachane. Nimeshawafungisha, hamtaki kuachana hiyo mikono, mnashikana. Mnatakiwa kushikana. Unaweza kushikana tu huu na huu. Yes. Sasa hebu naomba mwe mnakuja hapa juu.
Na kuweza tunaweza kuketi pale tulipo. Jamani, ndoa hii ni halali kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, na wanandoa hawa wanakwenda kusaini sasa. Karibu, naomba mpite pale nyuma mwende mkasaini, afu kisha baada ya wasimamizi. Naomba wakati huo shughuli inapoendelea, kwaya wao wanajiandaa kutuletea wimbo mmoja. Shughuli inapoendelea, kwaya wao wanajiandaa kutuletea wimbo mmoja. Karibu, unaweza ukapita kwa ajili ya masaa ya picha, piteni.
Sham tele tele, Bwana Mungu ameniondolea haya, nimekolea mashamsham, adui zangu wameniondolea kero.
Nina raha moyoni, Bwana amenipa kicheko, nina raha moyoni, Bwana amenipigania.
Adui yangu zamani zile alinidharau sana, maana adui yangu zamani zile alinicheka sana.
Tumepewa na Yesu katuliza shwari.
Sasa
Chanua, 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 usicheze na Yesu.
Maisha.
Tumepewa na Yesu katuliza shwari.
Sasa
Chanua, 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 usicheze na Yesu katuliza shwari. Yamenikolea mashamsham. Waliniita tasa, leo nanyonyesha.
Walisema sio hii na kumbatiwa vyema. Oh, nimefaulu
leo nimepona. Huku kuna raha, wewe, huku kuna raha sana, huku kuna raha, wewe, huku kuna raha. Kukaa na Yesu napendaga, ay, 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 kukaa na Yesu napendaga.
Shamnikolea mashamsham. Hey! Uliyekata tamaa na magonjwa, njoo. Yamenikolea. Hey! Uliyekosa mtoto, njoo. Oh.
Tulipanda mbegu ya imani mioyoni mwetu, tukamwamini Mungu, na sasa mvua imekuja na majibu yetu. Ni mbegu ya imani, tukasubiria mvua itakuja, tukatarajia, imekuja na mavuno. Tuliomba tukasubiri, imekuja na majibu ya maswali yangu. Mvua imekuja, imekuja na mavuno.
Amen. Naomba niweze kumtangaza rasmi mtu ambaye alikuwa ni bachelor na mwaka huu alikuwepo kwenye ile senior, na alikuwepo kwenye singles na amehama huko sasa. Naomba niwatangaze rasmi bwana na bibi, yani bwana na bibi Jovin Hatia. Amina. Hawa ni mume na mke kuanzia sasa. Lakini pia naomba nitangaze jina rasmi la mtu hapa.
Alikuwa anaitwa Shela. Sijisikie vibaya mzee Stanley. Sijisikie vibaya mzee Stanley hapa. Naomba nitangaze rasmi jina hapa la mtu alikuwa anaitwa Shela Stanley Nzebele. Sasa ni Shela. Shela Jovin Nzebele. Shela. Nimekosea bado. Au Shela Stanley Jovin. Ni sawa? Nataka iitwaje sasa? Rudia tena. Iwe hivyo hivyo.
Walitabiri mwisho, ukatangaza mwanzo. Walipopanga kifo, nikavuma zaidi ya upepo. Wanauliza siri ni nini?
Amen.
Wanauliza.
Basi mnaweza mkapumzika sasa maharusi. Nikaribishe kwaya kwa wimbo mmoja tukijiandaa kwenda kutoa sadaka ya shukurani. Sadaka inayokwenda kutolewa sasa ni ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kufanikisha ndoa hii. Ndoa hii imepita katika misukosuko mingi, lakini mpaka sasa watu hawa wameunganishwa na kuwa mume na mke. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo niwaombe sasa Victorious kwaya, karibuni kwa wimbo mmoja, na kisha baada ya hapo tutakwenda kumtolea Mungu sadaka. Naomba tusichoke, karibu tunamaliza sasa hivi na tutakuwa tunaimaliza ibada yetu sasa. Karibu, njoo tuleteni wimbo mmoja wakati tunajiandaa kwa ajili ya sadaka ya shukurani. Kwa ajili ya sadaka ya shukurani. Asante.
Ndoa he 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 he. Ndoa he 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 he. Ndoa he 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 he. Ndoa he he. Maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa. Nimekuwa nikikomba Mungu Baba, unipatie haja ya moyo wangu. Nimekuwa nikikomba Mungu Baba, nipatie mpenzi wangu we. Nimekuwa nikikomba Mungu Baba, unipatie haja ya moyo wangu. Nimekuwa nikikomba Mungu Baba, nipatie mpenzi wangu we. Mpenzi wa maisha ni mume wa maisha, ni mke wa maisha. Nimekuwa nikikomba Mungu Baba, unipatie haja ya moyo wangu. Nimekuwa nikikomba Mungu Baba, nipatie mpenzi wangu we. Nimekuwa nikikomba Mungu Baba, unipatie haja ya moyo wangu. Nimekuwa nikikomba Mungu Baba, nipatie mpenzi wangu we.
Mbele za Bwana.
Ndoa hehe, ndoa hehe, ndoa hehe. Mpendane, mpendane. Neno msamaha liwe kwenu rahisi. Neno asante kwenu liwe rahisi. Ndoa iwe ya upendo na amani, mpendane. Msiweze kuruhusu chochote kiingie kati yenu. Chuki kati yenu isiwepo chuki. Ondoeni vyote vinavyoondoa amani. Mpendane, mpendane. Mpendane, mpendane.
Amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Basi huo ni ujumbe, huo ni ujumbe. Ujumbe ndugu yangu Jovin na Shela, chukueni huo ujumbe sasa. Chukueni nini? Huo ni ujumbe. Bila shaka message send. Basi nilichotaka hapa kusema wakati kinaandaliwa chombo cha sadaka, tunapokwenda kutoa sadaka, naomba tu niwatangazie kwamba ibada hii iko live kwenye YouTube channel, lakini pia ipo live kwenye Facebook ya kanisa, lakini pia iko live kwenye Instagram. Naomba ukiingia kwenye YouTube channel usisahau kusubscribe na utatupata wakati wote. Kanisa letu liko live wakati wote. Kila siku sisi tuko live. Kwa hiyo naomba ukipenda kuiona, kuirudia tena ibada hii, unaweza kuirudia. Amina. Kila kitu utakirudia kuanzia neno, vyote utavirudia tena. Kumbuka tu una search Iringa Central Church, utatupata kwa urahisi kabisa. Basi tunakwenda kutoa sadaka sasa. Basi naomba chombo kiwekwe pale. Sadaka hii ni sadaka maalum ya shukurani na inaongozwa na kamati ya ujenzi. Wao watakuwa na neno la kuzungumza, na kisha baada ya hapo tutasindikiza kwenye utoaji wa sadaka hii na kamati, hivi nisema kamati ya nini? Unajua mimi nawaza ujenzi tu. Yaani huku ndani ndio maana ukawa msaidizi. Kamati ya nini? Ya harusi. Unajua nawaza kule tu. Nawaza magorofa haya yanayopanda hapo. Asante. Kwa hiyo kamati ya harusi aliyeandaliwa kusema neno kwa ajili ya hilo, basi naomba asimame, achukue microphone, aseme kile, afikisha. Baada ya hapo tutakwenda sote kwenda kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu ya hichi kilichofanyika. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna wanakamati humu ndani, nitaomba wasimame wapunge mkono wanakamati.
Kama mpo basi mtasimama tu alafu mpunge mkono. Asante sana.
Wengi wako kwenye shughuli huko na huko.
Amina. Wengi wako kwenye maandalizi. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya harusi ya ndugu yetu Jovin, tunamshukuru Mungu toka tulivyoanza ameweza kuwa pamoja nasi, ametupigania, ametusaidia hadi leo tunavyosema. Zoezi hili limeweza kukamilika, msajili amekwisha kuisajili ndoa na ndoa imefungwa. Tunamshukuru Mungu sana. Sasa basi tumeandaa kama kamati ya maandalizi ya harusi, tumeandaa sadaka hii ya shukurani na Mungu awabariki sana.
Amina. Naomba Sound of Hope, Sound of Hope, sauti ya matumaini. Sound of Hope, chukueni nafasi, mtakwenda kutuongoza kwenye uimbaji. Wana Sound of Hope popote pale mlipo, mwe mnasogea. Kanisa zima naomba tusimame. Hii pia ni sehemu ya kutoa sadaka, lakini pia sehemu ya kuwapongeza kwamba sasa ndio kwa mara ya kwanza unawashika mkono wakiwa tofauti. Kama ulimshika Shela mkono dakika 20 zilizopita alikuwa tofauti. Amina wapendwa. Sasa basi utakuja hapa mbele, utaweka sadaka, alafu kisha baada ya hapo utawashika mkono, utawashika mkono. Basi karibu, simameni wote pale mlipo sasa, tukatoe sadaka pamoja na kuwapongeza maharusi wetu. Tukashike mkono pamoja na kuwapongeza maharusi wetu sasa. Sound of Hope mtuongoze wakati huo tunapokwenda sasa kutoa. Asante sana.
Oh, Abba Father, be glorified. Hallelujah. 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 Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen. Sasa kuna tukio lingine la haraka haraka kabisa. Tunao watoto wetu ambao hawatakuwepo ukumbini, wangependa watoe zawadi yao hapa hapa maana watoto kule usiku hawatakuwepo. Basi nikaribishe wale walimu wa watoto na watoto, leteni hiyo zawadi, kisha baada ya hapo maharusi watakuwa wanatoka na wazazi wanajua mahali wanakotakiwa kwenda, na kama kuna matangazo kutoka kamati basi tutakaribisha, watatuletea hayo matangazo. Basi karibu, karibu sasa watoto, mtuletee zawadi, kisha baada ya hapo tuwe tunahitimisha ibada hii sasa. Watoto karibuni studio au samahani, Sound of Hope, naomba muwaingize watoto kule kwa ajili ya zawadi. Asante.
Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi idara ya watoto kwa kweli tumejisikia vizuri. Jovin Hatia ni mfadhili wa idara hii ya watoto. Kwa hiyo moyo wetu umefurahi sana sana sana, na tunaomba roho hiyo iendelee. Amina. Na kwa nafasi hii nichukue pia kumkaribisha Mrs. Jovin Hatia katika idara hii ya watoto. Amen. Jovin akisema nina gunia la mchele kwa ajili ya watoto, sema peleka watoto wale wamtukuze Bwana. Amina. Amen. Na pia tutakualika, kuna kufundisha, kuna kufadhili. Mungu abariki. Sisi watoto tumejisikia vizuri kwa mfadhili wetu Jovin Hatia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa niaba ya kamati nitoe mwongozo, tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi. Nitoe mwongozo baada ya hapa nini kinaendelea, kama alivyosema msajili wa ndoa hii mchungaji kiongozi Rafael Kitine, ni kwamba tutatoka hapa. Hapa nje kuna gari la maharusi wetu ambao watapanda, lakini kuna gari Alphard kwa ajili ya mametsi watapanda hiyo gari, lakini tuna costa mbili, moja kwa ajili ya wazazi na ndugu wa bwana harusi na